Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa nzito, taarifa kwa umma kwa Watanzania. Imeandikwa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Kupitia mitandao ya kijamii tumeshuhudia tabia za baadhi ya watu na ya kutumia vibaya mitandao hiyo kwa kutengeneza, kuandika na kusambaza maandishi na picha mjongeo za kuhamasisha watu kufanya vitendo halifu ambavyo ni kinyume na maadili, utamaduni wa Watanzania na kinyume cha sheria ya nchi. Vitendo hivyo vya kihalifu vinavyosukumwa na dhamira ovu, pamoja na kwamba ni kinyume na sheria za nchi, vinakemewa, vimekuwa vikisababisha hofu na taharuki kwa wananchi wema walio wengi kuliko wao, bila sababu zozote za msingi. Tabia hizo za vitendo hivyo na vitendo hivyo vinatakiwa kukemewa na kupigwa vita na mtu yeyote yule anayetambua umuhimu na thamani ya amani kwa maisha yake na familia yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuhakikishia Watanzania kuwa litaendelea kuwasaka na kuwakamata na kuwafikisha katika mamlaka nyingine za haki jinai kwa hatua za kisheria kama ambavyo limeshafanya kwa waliokwisha kamatwa, ambao bado wanaendelea na uhalifu huo na hawajafikiwa na mkono wa sheria. Wasijidanganye, bali watambue kinachosubiriwa ni muda na ukamilishwaji wa taratibu za kuwafikia wakati wowote kulingana na ushahidi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Imetolewa na msemaji mkuu wa jeshi, makao makuu ya polisi, Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa kwa umma kwa Jeshi la Polisi Tanzania likiendelea kuwasihi na kuambia Watanzania waache kusambaza picha na video mbalimbali zinazochochea uhalifu. Naam, niukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.